Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi naitwa Juma Isihaka. Leo hapa tupo katika apartment hizi za Magomeni Kota. Tuko hapa kupata ABC kuhusiana na kile kinacholalamikiwa na wakazi wa eneo hili. Miongoni mwa yale yanayolalamikiwa lipo la gharama za kununua nyumba kwa wakazi wa hapa, wakilalamikia kuwa bei waliopewa na TBA ni kubwa ukilinganisha na uwezo wao wa kiuchumi. Na hapa tutazungumza na mwenyekiti, kadhalika wakazi wa eneo hili watakupa kuhusiana na kile wanachokilalamikia. Karibu. Huyu ni mwenyekiti wa wakazi wa Magomeni Kota, kama ambavyo nimekuambia, atazungumza kwa niaba ya wananchi, lakini tutazungumza na wananchi pia kuhusiana na kile wanachokilalamikia. Mwenyekiti, habari?
Salama salama kabisa.
Kwanza uanze na kujitambulisha, lakini utuambie.
Naitwa George Abel, mwenyekiti wa wakazi wa Magomeni Kota. Serikali kupitia wakala wa majengo TBA walituletea barua ya kutuelekeza namna gani ya kuweza kununua nyumba zetu za Magomeni Kota. Sasa wananchi wamepokea ile barua, lakini wamekuwa na taharuki kubwa baada ya kuona yale maelekezo ya bei ambayo nyumba ya vyumba viwili vya kulala na sebule, jiko, choo na bafu na sehemu ya kufulia ni shilingi milioni 56 ambayo utalipa ndani ya kipindi cha miaka 15. Lakini ile tunasema ndogo ambayo ni chumba na sebule na jiko, choo na bafu na sehemu ya kufulia ni shilingi milioni 48. Sasa hii ukiangalia ndani ya miaka 15 kwa haraka haraka ukiigawanya miaka 15 unapata miezi 180. Miezi 180 ukirudisha katika mgawanyo wa kulipa kila mwezi unapata shilingi 316,000 kwa kubwa, na hii ndogo 265,000. Sasa hapo ndio changamoto kwa wananchi, kwa sababu kumbuka wanakuta asilimia 80 hizi nyumba ni za wazee, na wazee wetu wengi ni wastaafu, wajane na wagane na wengine wajasiriamali. Nadhani mmeona katika maeneo yetu wazee wametaradadi wapo hapo. Sasa hii inawapelekea kupata hofu kubwa sana. Kwa hiyo kilio chao wanamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio aliwajengea nyumba hizi, basi aweze kuwaangalia kwa jicho lingine, au aje kuwatuma watu wasaidizi wake waje kufanya tathmini sasa ya watu kwamba hii bei iliyotoka na hawa watu inalingana, unaona, ili waweze kuwasaidia, kwa sababu wasiwasi wao wanaona kwamba sasa kama wanatolewa. Lakini mimi siamini kama kiongozi wao Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kabisa kuwasaidia wazee, na ndio maana alijenga nyumba hizi kwa mujibu wa sheria na katiba. Alikuwa na uwezo wa kusema lolote na mtu yote asingeweza kufanya chochote, lakini alisema na waangalia wana Magomeni Kota na waangalia hao wazee, basi na wajengea nyumba, na ni kweli amejenga, ametekeleza, amekuja kutukabidhi na tumeanza kuingia kuishi hapa sasa hivi ni miezi 9. Lakini serikali ikasema hapana, tulikubaliana kwamba mtakuwa wapangaji wanunuzi, wameleta bei, ndio imewashtua wananchi kwa sasa.
Sawa kabisa. Na awali ilielezwa kwamba hawa wapangaji kabla ya hapa walikuwa wanakaa kwenye nyumba za serikali, zilikuwa chini ya nani na utaratibu wa malipo ulikuwaje? Lakini pamoja na hiki ambacho kimeelezwa na serikali kinapaswa kulipwa kama gharama ya kununua nyumba, wenyewe wanapendekeza kiasi gani ambacho kitakidhi kulingana na vipato vyao?
La kwanza kabisa hizi nyumba zilikuwa za serikali, hao watu hawajawahi kuuziwa. Nyumba zilikuwa za serikali, wamekaa toka mwaka 53 wazazi wetu hapa. Lakini baadaye nyumba hizi zilikuwa zimechakaa sana. Kwa hiyo serikali wakaangalia kwa namna nyingine, ndio wakasema basi ngoja wafanye maboresho, wakajenga hizi nyumba za kisasa. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba serikali baada ya kusema sasa tunawajenga tukiwa kama wapangaji hapo mwanzo, lakini sasa tunasema tunakuja katika umiliki. Serikali inawamilikisha hawa watu kwa kuwa wapangaji wanunuzi. Na uzuri serikali imeweka wazi, Mheshimiwa Rais ameweka wazi ni kwamba hizi nyumba watanunua bila riba na bila dhamana yoyote. Lakini kubwa linakuja namna gani ya kuweza kuzinunua sasa hawa watu. Thamani ya pesa iliyozungumzwa na serikali, ni kweli serikali hapa imeingiza pesa nyingi sana. Na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ni kwamba asingetoa maelekezo hata tungezinunua kwa gharama ya ujenzi, ina maana ilikuwa ni zaidi ya milioni 70. Lakini akatoa maelekezo maeneo ya bustani, maeneo ya rifti, corridor, sijui na vitu vingine vyote vile vinavyotoa huduma jumuishi vya kuchangia, hivyo vimetolewa katika gharama ya ujenzi. Lakini bado kwa mtu wa Kota ukimwangalia na hali zake, hawa wazee wetu ambao wanamalizia umri wao hapa duniani hawawezi kumudu.
Sawa kabisa. Kwa wenyewe wametengeneza pengine estimation ni kiasi gani kingefaa kwao.
Wakati tunafanya huu mjadala, serikali ilituambia hebu tuleteni na nyinyi counter offer mezani. Yaani tuleteni sasa na nyinyi mapendekezo yenu ya bei, mnaonaje labda na nini? Naona bwana. Kwa hiyo tukapeleka hii nyumba ndogo ambayo chumba na sebule, naona na jiko na nini, tukapeleka milioni 12. Na hii ambayo tunasema ni kubwa ina vyumba viwili vya kulala na sebule, naona tukasema shilingi milioni 17. Lakini serikali ikasema hapana. Naona bwana, gharama hizo bado, naona bwana, ziko chini zaidi. Kwa hiyo sisi tunaomba Sawa, wametuona bei hiyo ni iko chini zaidi, lakini serikali iendelee kupunguza katika hii milioni 56 na hii milioni 48 ili huyu mwanakota sasa afurahie yale matunda ya nchi yake, amfurahie Mama Samia kwa lengo ambalo alikusudia kwa hao wanakota. Sasa hivi wanaona kama sasa tunaanza kutolewa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa ofa ya kukaa hapa miaka 5 bure. Wanasema kabisa baada ya miaka 5 sisi tunaondoka, wanakuja matajiri. Mimi naamini kabisa serikali haina dhamira ya kuwaleta matajiri hapa. Kama wangekuwa na dhamira hiyo basi wangefanya toka mwanzo. Na wanaona kulikuwa hakuna kinachowazuia. Lakini wamesema tunawahudumia wakazi wa Magomeni Kota na hali zao wanazijua. Naamini kabisa Mheshimiwa Rais anaweza akatuma ujumbe kuja kuangalia hali na kufanya tathmini ya mara nyingine. Sasa sio kwamba tunakataa au hatukubaliane na hizo bei, tunaziheshimu na tunaiheshimu serikali, lakini serikali tuangalie kwa jicho lingine. Kiukweli tutashindwa, wazazi wetu watashindwa.
Kati ya hawa hawapo wananchi wanaosema wanamudu pengine gharama hizo?
Hapana, kwa sababu tulifanya mkutano wa wananchi wakati tunasoma ile barua ambayo tumepewa na serikali, wananchi waliazimia ni kwamba hatuwezi, na wengi wanasema wape, na kiukweli ni kwamba tuna kauli kwamba sisi tunajuana, hatuwezi kweli.
Ni kweli kabisa. Kuna jumla ya wakazi wangapi hapa Magomeni Kota? Lakini inajumuisha nyumba ngapi?
644. Kuna apartment 644 ambayo serikali imewajengea wale wote waliotoka 644 na ndio imewarudisha wote 644 44.
Ni wakazi hapa ni 644 ndio hawa wakazi ambao pengine wangependa wapate nyumba kwa bei hiyo.
Ya. Sawa sawa.
Cha usiku Juma mchana, maana ndio ilikuwa kwenye mkataba tangu enzi.
Sawa.
Mimi tumehamia hapa Kota kwenye nyumba za mkoloni zile. Tumekaa hapa miaka chungu nzima mpaka tukangurumisha kesi miaka 12, tukashinda kesi Mahakama Kuu. Ndio tukaambiwa tunajengewa hizi nyumba kwa vile hatuna uwezo, tulikuwa tunalipa shilingi 400 hapo kwa 4,000 kwa mwezi. Sasa tukamalizia hapo, tukapewa, ndio tukamalizia Mahakama Kuu, tukaambiwa si wapangaji wanunuzi. Tukaambiwa lakini sisi ni wapangaji wanunuzi kutokana hatuna uwezo. Ndio tukakaa tukasubiri mpaka tukajengewa hizi nyumba. Sasa tumekabidhiwa nyumba, mambo yamebadilika. Anatuletea hela ambaye ni ndefu, sisi tutapata wapi? Kama hivi tushazeeka, hatuna uwezo, hatuna watoto, tuna wajukuu ndio hao, kila mtu yuko kwake, miguu ndio ya kushoto tupu. Hizo hela sisi tutazipatia wapi jamani? Mama yangu, hebu tuonee huruma. Tangu 54 mparefu tumekaa tunalia kilio sisi jamani, tunakulilia, tunaomba utupunguze hizo hela, hatutazipata. Hata mjukuu ukienda ukimwambia naomba, atakupa hela kidogo, hela ya kuongezea utaipata hapo. Na sio ukitoka pale unapumzika hapa garden, sina kazi sina basi. Sasa nitaipata hiyo hela kweli? Kwa hiyo tunaomba msaada wako mama yangu, utuone sisi viumbe vyako, utusogeze sogeze tupate kuishi, tukiondoka tuacheni majumba yenu. Kumbe tufanye.
Mama Samia atilie wepesi, kwa sababu sisi hapa tulipokuwepo sasa tushakuwa wote wazee, na msingi la kufanya kama hiyo kwa bei aliyotuletea, kwa kweli hiyo ni ngumu sana, itashindikana kwa sababu unafuu hatuuoni. Unafuu kwa bei tuliokuwa nayo, kama angekuwa ndo unafuu uliokuwepo, nyumba ituzwe kwa shilingi elfu milioni 12 kwa chumba kimoja na sebule, milioni 12. Hata mimi mwenyewe naweza kuuza njegere pale kidogo na kwenda pale nyanya na panga Mungu najisaidia. Na ile kwa mwenyewe wenzetu walibatika vyumba viwili na baranda, sio hata milioni 17. Milioni 17 inawatosha. Lakini milioni 40, milioni hiyo milioni 40 50, ujue milioni 60 hiyo juu. Unaelewa? Na ile milioni 40 na sita na saba hiyo ndio milioni 50. Sasa mkataba huo unafuu utakuwa. Na sio amesema mpangaji mnunuzi alipa kidogo kidogo. Hata akisema miaka 20 au miaka 40 hutolipa. Na msingi atupunguzie, Mama Samia mwenyewe anajua. Matumizi hayo kama alivyosema, watu sisi wamekaa, wazee wetu wanakuwa na na sisi wenyewe masimanzi zimetujaa mpaka sasa hatuna cha kuongea. Tunamwachia yeye mheshimiwa tuletee jina. Basi.
Kwa kilio sio nyongeza ya muda wa kulipa hiyo fedha, bali ni punguzo la gharama.
Hapana, sisi punguzo la bei tu basi, sio nyongeza.
Punguzo la gharama. Gharama iko juu.
Gharama milioni 12 hatunaweza kulipa.
Hata akituambia tukae miaka 30 tuwe tunalipa, lakini uwezo huo sisi hatuna,
Na, sawa, shukrani sana.
sababu hizi nyumba za watu wa hali ya chini.
Bwana yangu kweli kabisa.
Sawa, sasa shukrani.
Kama
Kama ulivyosikia wakazi wa Magomeni Kota, kikubwa wanachokilalamikia ni gharama kubwa za ununuzi wa nyumba hizi ambazo awali walipangishwa kama wapangaji wanunuzi baada ya zile walizokuwa wanaishi awali kubomolewa. Wanachokilalamikia zaidi ni kile wanachosema kuwa shilingi milioni 48 ambazo zinatozwa na TBA kwa ajili ya kununua chumba kimoja na sebule ni kubwa zaidi, na badala yake walitaka wauziwe nyumba yenye hadhi ya namna hiyo kwa shilingi milioni 12 ili kumudu kulingana na vipato vyao. Juma Isihaka kutoka hapa Magomeni Kota.